Hakika ni furaha kweli kweli kwa wana Msimbazi baada ya kuibuka na ushindi mzuri wa mabao 2-0. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu, ni fundi kwenye mathematics ya football, statistics ya football, science ya football, historia ya football, bila kusahau saikolojia ya football. Godlisten MURO, Simba wameibuka na ushindi.
Naam. Mhm.
Ushindi wa Simba umezungumzwa kila kona, na leo wana Simba wanaweza kuzungumza mengi kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wao ambao pia walikuwa hawapati nafasi kwenye timu hiyo.
Naam. Mm.
Mwalimu Benchika amekwenda kukionyesha kitu. Naweza kusema kwamba sasa Simba msitu mpya, nyani wale wale.
Mm.
Mimi nataka tumzungumze kidogo Onana.
Mm. Naam.
Leo ndio amerudisha kicheko kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu mchezaji, baadhi ya mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wanachama walikuwa wanaimba hatufai hatufai, dirisha dogo aondoke.
Mm. Naam.
Nyimbo hizo Onana kama vile ameziweka chini, Benchika naye amezishikilia kabisa.
Ya, unajua shabiki wa mpira wa miguu furaha yake namba moja ni matokeo ya ushindi.
Naam. Ndio.
Yaani wewe paki hata basi la watu 18 lakini mpira umeingia wavuni kwa mpinzani ndio furaha yake. Sasa miongoni mwa watu ambao wanasajiliwa kwa jukumu hilo ni players wanaocheza katika safu ya ushambuliaji.
Okay.
Safu ya ushambuliaji inaundwa na wings wawili ama watatu, wing backs kwa sasa tunakuwa nao, viungo washambuliaji, manamba 10 wa kizamani wale tunasema siku hizi tunasema attacking midfielder, lakini eneo la striker.
Ndio.
Sasa Essomba Onana huyu MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu nchini Rwanda. Zamani alikuwa akiitumikia timu aliyotoka Shefondo Malone, Cotton Sport, wanaita Cotton Sport de Garoua kutoka Kamerun.
Yes, Cotton Sports.
Nafikiri kitu pekee ambacho kilimtambulisha Onana kwa kiwango cha juu, unajua ulikuwa ni mchezo wa Simba Day, Simba Sports dhidi ya Power Dynamos.
Ndio. Oh, Dynamo.
Alipiga bonge moja la chuma kabla ya Fabrice Ngoma kufunga bao la pili. Na ule ni mchezo ambao watu walikichukua kile cha Simba Day, walichukua ile taswira yote wakaiweka akilini. Mtu akilala akimwaza Onana anasema ni yule ambao anakimbia kwenye half space, anawekewa through ball na Chama na Mzamiru na Ngoma, anatani nje ya boksi, anatafuta engo kule.
Naratani. Ndio.
Sasa ukishamweka katika picha hiyo, alafu unakuja kumpata Onana ambaye anaingia sasa kwenye mabonde sasa, kwamba anaweza akacheza mechi anapewa dakika zake kadhaa, labda ni anaingia kipindi cha pili kuanzia dakika ya 70 ama ya 60, alafu akupi kile ambacho unakitarajia kwake, na zaidi sana bora acheze average, unakuta anacheza katika very poor performance.
Ndio. Wewe unakitarajia kutoka kwake. Ndio. So dakta.
Mashabiki walikuwa wakati mwingine wanakosa jambo zuri ambalo wanaweza kuzungumza kuhusu Onana.
Onana.
Lakini tulisema hapa kwamba mabadiliko ya benchi la ufundi huwa yanakuja na vitu vingi.
Yes. Ndio.
Mojawapo kati ya vitu bora katika mabadiliko ya benchi la ufundi huwa ni kila mchezaji aliyekuwepo kwenye timu kuamini nina nafasi, kwa sababu mwalimu ni mpya.
Yes.
Mwalimu anayekuwepo anaweza kuwa na skeleton yake. Yaani Robertinho ulikuwa ukimwamsha hata usingizini, kulia Kibu, kushoto Chama, katikati Ntibazonkiza, Baleke, hapa nyuma Mzamiru, Kanuti au na Ngoma sometimes.
Shoto Chama, Saido pale.
Kwa hiyo amemaliza. Sasa ni wahafidhina, ni watu ambao conservative, wanaamini katika misimamo yao.
Ndio. Okay.
Sasa unapokuja wakati mwingine sasa kutana na benchi jipya, mwalimu anaanza kutaka kupata ubora wa player by player kulingana na matukio ambayo anaamini kwenye viwanja vya mazoezi.
Ndio.
Nimeshazungumza na Patrick Nyembera, alisafiri na Simba wakati wameenda kambi Uturuki.
Ndio.
Anasema MURO, ungepata nafasi ya kumuona Onana akiwa mazoezini, kila mtu alikuwa anasema Chama kazi anayo, Saido kazi anayo, sijui akina Kibu kazi anayo, kwa sababu unaambiwa ni mtu ambaye kwenye viwanja vya mazoezi, training grounds, yule bwana ana performance kubwa sana, lakini kilichokuwa kinashindikana ni kuiturn ile performance ya mazoezini kwenye mechi, si ndio bwana sisi?
Kutoka mazoezini kwenda kwenye mechi sasa husika. Yes.
Sasa mwalimu tangu amekuja, unajua anampa nafasi kwa Juani, Odide, Kagera, anampa nafasi kwa sababu anachokitaka anampa.
Yeah. Benchika anamwamini sana. Anamuonyesha.
Nataka timu ikiwa haina mpira, wewe si winga, njoo chini ya mstari wa katikati, ukae uwe karibu na kiungo wa ulinzi aidha Ngoma, karibu pia na fullback wako wa kushoto Shabalala, muwe na triangle Sio tu mtazuia, lakini timu ikupata mpira mnaunda triangle Ngoma kwa Shabalala, Shabalala kwa Onana, timu ina move.
Ndio, unarudi unakuwa na kiungo hapa. Shabalala. Yes. Onana.
Vile vi triangle unakuwa unavizungusha tu vinatembea vyenyewe. Sasa akawa anafanya kwa kiwango hicho.
Ndio.
Leo ni kama alikuwa ana maelekezo ya aina moja. Pamoja na kuwa utarudi kudefend na kuwa na namba nzuri kwenye kiungo wewe kama Onana, ila anakutaka timu ikiattack huku acha Shabalala acheze mwenyewe. Wewe nataka uvunje kwenye wide space, njoo ndani kwenye half space. Nafasi iliyokuwa inakuwepo kati ya Ayub El Amloud, defender wa kulia wa Wydad, na defender wa kati aliyekuwa anacheza upande wa kulia Jamal Harkas.
Ndio.
Kwa hiyo au wakati mwingine Amini Abdul Fatah. Kwa yeye akawa anakuwa karibu na lango. Shooting accuracy yake ni nzuri. First half inaisha, alikuwa ameshapiga shot on target tatu. Simba alikwenda first half akiwa na shot on target tatu tu, wakati Wydad akiwa na tano. Tatu zote zilikuwa za Onana, lakini moja ndio goalkeeper Youssef El Moti alicheza, mbili ikaweka kamba.
Somba.
Kwa sababu gani?
Okay.
Sababu kubwa ilikuwa fika kwenye box kwa wakati. Tena usifike kama mtu wa kwanza kwenye mchezo, fika kama late arrival. Kwenye football kuna terminology inaitwa late arrival. Late arrivals ni wale wachezaji ambao timu inaposhambulia unaweza kuta mpaka mabeki wamefika mbele wameenda kupiga cross, lakini kuna mwanaume mmoja huaga anakaa kwenye zone number 14, ile zone number 14 kwenye D pale nje. Huyu anasubiri rebound, goalkeeper kabanchi, defender kaokoa vibaya, mali imetua pale juu ya boxi.
Kaokoa vibaya.
Huyu waga wanasubiri pullback passes ama cutback passes.
Ndio.
Unafuta kwenye byline ile mstari wa goal, mtu anautoa mpira nje. Hawa ndio huwa wanasubiri. Sasa leo yeye ndo kacheza kwenye maeneo hayo.
Okay.
Zaidi sana bao la kwanza alifunga kwa staili hiyo, kusubiri nje, pasi ya Kibu akapasia kwenye kamba.
Ndio.
Namba mbili ni move ambayo yeye mwenyewe alikuwa involved, alikuwepo katika uanzilishi wake, ambao alicheza 1-2 na Mzamiru Yassin, akatembea kwenye channel ya ndani, Mzamiru akauparaza.
Okay. Yes.
Yaani ile Mzamiru pasi aliyopiga leo, nyonge nyongene haki yake tumpe. Mzamiru anasemwa sana passing yake, anapiga back passes, lakini ile pasi aliyoruhusu leo ilikuwa ni wall pass, yani pasi moja ambayo ina quality. Kiatu chako ule mpira haupigi, unaruhusu tu utembee, alafu unakunja anchor, ile kifundo cha mguu wako kirotate kama ile pulley system inavyofanya, you direct tu mpira huu utembee pale.
Golden pass. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho amekifanya Onana. Sasa kumbuka amefunga mabao mawili kwenye mchezo mmoja, maana yake ni nini?
Ndio.
Tumeongelea msimamo wa wafungaji so far kwenye CAF Champions League.
Yeah.
Tumegundua wa kwanza ni yule yule ambaye timu yake inaongoza, ASEC Mimosas.
Yeah.
Wana mabao 7 na pointi 10.
Ndio.
Bao 5 ameshiriki Karamoko William Sankara, akiwa leo amepiga chuma chake cha 4 dhidi ya Jwaneng kwenye ushindi wa bao 3-0 na ana assist.
Sankara. Na assist moja.
That means huyo bwana mwenye mabao 4 ndo anaongoza. Wanaofuatia ni pamoja na aliyefunga Yanga yule wa Belouizdad Abdelraouf Bengi, ni pamoja na Sheikh Fofana wa TP Englebert Mazembe, pamoja na William Essomba Onana yupo kwenye kundi hilo hilo na wenye mabao mawili mawili. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba si tu kwamba anaisaidia Simba kupata pointi 3, lakini pia anaanza na yeye kuliingiza jina lake kwenye chati ya wafungaji ya michuano ya CAF Champions League.
Ndio. Ndio.
So tunasema doze doze, yule si anaongea Kifaransa, doze doze, William Essomba Onana. What a performance wa Hispaniola, lugha ambayo nimeisoma kwa miaka 10, wao wangesema felicitacion amigo, yani hongera rafiki, ama felicitacion hermano, hongera kaka, ama felicitacion el jugador, yani hongera player ama mchezaji wa Simba William Essomba Onana.
Ndio. Ndio, na sisi Waswahili wa kutoka pwani tungesema kwamba tumetoka mbali, tumekuja kumwangalia Onana.
Naam. Naam. Kumfuata Onana.
Au ukisikia wewe Onana umepigaje hapo? Bwana, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.
Naam.